Jamani, mwaka huu tutaona mengi, tutaona mengi tena mazito. Kupitia Insta Live ya Gigy Money ameweza kuweka wazi namna gani ambavyo issue ya Niffer pamoja na Fahyma wa Rayvanny ipo. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Niffer inasemekana kwamba anatoka na Pastor Tony, yule Pastor Tony wa gesi. Sasa Pastor Tony wa gesi ameenda kwa Fahyma, yani naye anatoka na Fahyma. Kwa hiyo ina maana Fahyma anataka kumpindua Niffer. Kwa hiyo sasa hivi ina maana Niffer na Pastor Tony hawako katika maelewano mazuri, na ndio hivyo wanasema kwamba amemfungulia maduka, amemfungulia mamall manini. Kwa hiyo yale yote sio ya kwake. Kwa hiyo na hayo magari ambayo mnamuona Niffer na Ball nayo mjini yote ni ya Pastor Tony. Hana uwezo wa kununua hayo magari dada yetu Niffer. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo ambayo Gigy Money ameitoa kupitia Insta Live yake. Lakini ukumbuke tu hawa mastaa ni watu ambao wanafahamiana vizuri na wanajua mjini wanachokifanya. Kwa hiyo inawezekana kuna ukweli zaidi au nini. Lakini pia tukirudi nyuma zaidi, nafikiri mwezi umepita na kama miwili hivi, kulikuwa na sintofahamu baina ya Rayvanny pamoja na Fahyma kwamba hawako pamoja tena, na zilionekana picha na video Fahyma akiwa Zanzibar ili kumrusha roho Rayvanny. Kwa hiyo ni kama stories zimeconnect kwamba inawezekana basi chanzo ikawa ni Pastor Tony kuweza kumchukua Fahyma.
Ambao wananisupport hata kwenye vitu vyangu. Naomba uniwekee simu vizuri wewe binti, nitakupiga wewe kwa
Yani ni Fahyma kutoka na Pastor Tony ndio imevunja mahusiano yake na Rayvanny. Kwa hiyo changamoto iliyomkumba Fahyma ndio hiyo, lakini sidhani kama ni changamoto. Pastor Tony si ana pesa? Watu wanafuata mtee, wanafuata pesa. Kwa hiyo kama Pastor Tony ana pesa, basi Niffer apinduliwe au wabaki wote wawili, kwani shingapi? Mzee si ana hela? Kwa hiyo ndio hicho nilikuwa nataka tu ni clarify story yao imekaa hivyo. Una maoni gani?
ukiwa wewe mdomo wako unaufanya sio nitautandika na unanijua. Mwenzako nina mdomo na hii hapa naweza. Unanijua. Ukijifanya taila, hauna utaila kunishinda mimi manyonyo. Usijui unanielewa? Kutwa nzima una kazi ya kuomba msamaha kwa bosi wangu Zuchu. Hawezi kuwa karibu na wewe au kina Diamond, watu wote hawakualika hata kwenye event yoyote. Kutokana wewe mdomo wako huo ukikaa umemsema huyu, yani wasanii wote hauongei nao. Hamna kampuni inayokutaka licha ya wasanii. Wewe binti unakula wapi? Eh? Unaumia bibi eh? Ha! Naitwa Masha wa Tashtiti. Sijui mnanielewa Tanzania.
This is Sponsor Podcast.